Mambo ya fedha, mambo ya fedha na Paul Mashauri.
Kuna wakati ambapo mtu anazungumza kwamba mimi nataka nifanye jambo fulani, lakini nafsi yake inamzuia, na asilimia kubwa ya watu huwa wanakubaliana na nafsi bila kukubaliana na kile kitu ambacho wanataka kukifanya. Yamkini tunazungumza na watu wa namna hiyo, nini ambacho wanatakiwa wakifanye ili kukabiliana na nafsi ambazo zinazungumza juu yao?
Unajua kwa nini nafsi mara nyingine inakuwa inakataa na kufikiri kwamba hautaweza kufanikiwa? Ni kwa sababu ya kitu tunakiita mtazamo au attitude.
Okay.
Mtazamo katika maisha ndio kila kitu, kwa sababu mtazamo wako unaweza ukawa ni hasi au ukawa ni chanya. Mara nyingi huwa nakutana na magari barabarani yameandikwa Helen Keller Institute. Helen Keller ni binti ambaye alizaliwa kule Ulaya na hakuwa, baada ya miezi 18 akaharibikiwa macho, akaharibikiwa masikio, alikuwa hawezi kuona, alikuwa hawezi kusikia. Na Helen Keller pengine angeamini toka mwanzo kwamba vile ambavyo vinamzuia kuweza kuona pamoja na kusikia vingemfanya hata asiingie shule. Na kumbuka niliwahi kusoma kitabu chake kimoja, na Helen Keller aliwahi kuulizwa kwamba Helen Keller, hebu tuambie ni kitu gani ambacho unadhani pengine kinaumiza roho zaidi ya kutokuona katika maisha. Unajua nyie ambao mna macho mnaweza mkafikiri ni kitu cha kawaida, lakini upata picha ukikuwa huwezi kuona, huna macho, huwezi kuangalia TV, huwezi kuangalia movie, sio jambo rahisi. Hata umeme tu katika usiku watu wanachanganyikiwa, umeme tu utasikia ah. Unajua ukiwa mtaani alafu umeme katika ghafla, unasikia watu ah, ukirudi huo. Sasa hapo ni umeme tu, giza tu linakutisha. Sasa pata picha maisha yako yote toka kwa mdogo, hauna uwezo wa kuangalia, hauna uwezo wa kutambua hichi ni nini. Unasikia kitu watu wanakizungumza, lakini huna uwezo wa kukiona. Kwa hiyo Helen Keller alipitia mazingira hayo, na mbaya zaidi hakuwa hata na uwezo wa kusikia. Lakini Helen Keller aliamini ya kwamba bado ana uwezo wa kufikia mafanikio yake. Alivyoulizwa ni kitu gani kibaya zaidi ya kutokuona, alisema kitu kibaya ni kuwa na macho pasipo maono. Ina maana Helen Keller aliamini kwamba macho ni kitu kidogo, maono ndio jambo kubwa. Na Helen Keller alienda shule, akasoma, akamaliza sekondari, akamaliza chuo kikuu, mpaka akawa ni lecturer wa chuo kikuu. Ina maana hata kama leo hii naongea na binti, naongea na mkaka ambaye huoni ni kipofu, ambaye husikii ni kiziwi, nataka nikutie moyo kwamba kuna watu kama wewe ambao ilifika kipindi wakaheshimiwa hata na wale ambao walikuwa wamepewa macho na masikio na mdomo, kwa sababu kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani yako ni fikra, ni maono. Unapokuwa na maono, chochote kinawezekana. Hakuna kikwazo ambacho kitakushinda. Nilisoma historia pia ya binti ambayo tunamsikia hapa Tanzania. Unaweza kusema ni mifano ya Ulaya, pengine haikuhusu, lakini kuna huyu binti ambaye anaimba, ni gospel singer. Wataitwa Angel Bernard. Nilisikitika niliposikia kwamba Angel Bernard alizaliwa akiwa ni hawezi kuzungumza, akiwa ni bubu. Wazazi wake walihangaika sana kumtengeneza, kumpeleka hospitali kuhakikisha kwamba ana uwezo wa kuongea. Ilifika kipindi walimfanyia operation nyingi mpaka yeye mwenyewe pamoja na wazazi wakaanza kuogopa.
Okay.
Lakini bahati nzuri walipokuja wataalamu kutoka Korea na wao wakasikia kwamba kuna wataalamu wametoka nje ya nchi wamekuja katika masuala haya ya matibabu, wakaenda. Na baada ya kwenda pale akafanikiwa kwa neema ya Mungu kufunguliwa, akawa na uwezo wa kuongea. Na mpaka leo hii Angel Bernard anaimba, anajulikana, anaalikwa kwenye mikutano mikubwa, anafanya huduma. Lakini pata picha iwapo kikwazo cha kutokuongea mwanzoni kingewafanya wazazi wake waamini ya kwamba huyu mtoto labda ndivyo alivyo, wasingehangaika na hospitali. Ina maana huyu ambaye unamsikia leo hii Angel Bernard asingekuwepo. Nataka nikutie moyo na wewe ya kwamba kwenye maisha unapoona una vikwazo fulani, ni kwa sababu kuna star, kuna nyota juu yako. Hakuna mtu ambaye vikwazo vinakuja ni wa kawaida. Vikwazo vinakuja kwa yule ambaye ana nyota. Kwa hiyo vikwazo hivyo visikurudishe nyuma, visikufanye ukaona ya kwamba haiwezekaniki tena. Pambana, amini ya kwamba unaweza na chukua hatua yoyote ile. Kiwa ni kikwazo ambacho kinahusiana na afya, kiwa ni kikwazo ambacho kinahusiana na imani, mtazamo wako uwe chanya kwamba hakuna ambalo linashindikana na kuna nguvu juu yako, nguvu ya Mungu ambayo ina uwezo wa kufungua na ukatoka na ukafanikiwa katika maisha ulionayo.
Naam, asante sana Paul Mashauri. Katika eneo hili la vikwazo vya kimazingira, nitaomba ridhaa yako tutakaporejea mara baada ya mapumziko mafupi tuzungumzie pia, maana sasa hivi asilimia kubwa, asubuhi nilikuwa nikizungumza, kuna vikwazo pia katika mahusiano, kuna vikwazo pia katika maeneo ya kazi na kuna vikwazo pia ambavyo watu wanakumbana navyo katika maeneo hususan marafiki. Nasema umetisha sana brother Paul Mashauri. Pamoja na wewe kaka, nisome kama Frank Sambagi kutoka Keko kwa Wanjanja. Asante pia kutoka Keko. Anasema habari hapo studio, poleni kwa majukumu, ninaomba ushauri kaka Paul Mashauri. Mimi nimehitimu kidato cha 4 2017, lakini matokeo yangu hayakuwa mazuri kuendelea tena kitaaluma.
Kwa maana ya advance, kwani nimepata D4 tu. Anasema yote ni masomo ya arts, nifanyeje? Asante, anaomba ushauri huu. Asante pia kwa ujumbe wako. Anasema da, kweli bwana, nafsi ukatisha tamaa wengi vijana, hasa tusiofika kiwango cha elimu ya juu. Jamani, naitwa Sheila kutoka Kivule. Asante pia Sheila kutoka Kivule. Omalichenga wa Bungo Kibiti pande za Sangalani anasema nipo karibu na redio yangu nasikiliza Mheshimiwa Paul Mashauri. Asante sana. Wiki iliyopita alikuwa ni Dr. Noel Lucas aka Nojalo CEO anasema okay, asante pia kwa ujumbe wako. Anasema tunawapata bila chenga, Madengo na Fina. Asante pia. Nadhani kuna baadhi ya watu Paul Mashauri wameuliza, lakini pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Times FM TZ nakutana na mmoja anasema kutoka Mbezi Beach, kuna tatizo kubwa juu ya nguvu ya kuthubutu. Sijui unazungumziaje swala hili. Sawa. Haya, kuna huyu mwingine ujumbe wake atakuja kuangalia, hajapenda jina lake ni nani. Anasema unachukuliaje swala la vijana kutokuwa wabunifu? Haya ni sehemu ya maswali japo kwa ufupi, kisha tutarejea katika vikwazo vya kimazingira. Niliuliza kuhusiana na mahusiano, kazi na marafiki.
Asante. Cha kwanza tuwashukuru wale wote ambao wameweza kutufuatilia kupitia Times FM katika Facebook, lakini pia kupitia redio yako hapo ulipo. Kuna jambo moja la msingi ambalo limeulizwa hapa. Amesema inakuwaje mimi ambaye nimepata D na nimeshindwa kuendelea na masomo yangu, na kwamba kijana huyu ana ndoto fulani katika maisha yake, anataka kuwa mtu fulani.
Yes.
Kitu ambacho lazima tujue ni kwamba mfumo wetu sisi wa kielimu umetengenezwa katika namna ambayo unatuaminisha kwamba kwa yule ambaye hatapata nafasi ya kuendelea mbele, basi huyo tayari amefeli maisha.
Mm.
Na sasa wakati tunakuwa, nakumbuka ilikuwa ni shida kweli kweli, na tulikuwa tukiamini pia kwamba iwapo utasoma mpaka chuo kikuu, basi utakapomaliza chuo kikuu mambo yako yote yatakuwa yamekaa vizuri, utaweza kupata kazi nzuri, utaajiriwa katika kampuni au shirika kubwa zaidi, utapata uwezo wa kujenga nyumba yako mwenyewe binafsi na gari lako na cheo chako na kadhalika.
Okay.
Lakini ukiniangalia Mashauri hapa nilipo leo hii na wengine wengi ambao nimesoma nao, utagundua ndoto zile ambazo tulikuwa nazo hazijatimia. Na ni kwa sababu kile ambacho tulikuwa tumeaminishwa tukiwa shule ya kwamba ukimaliza shule hasa chuo kikuu basi maisha yameshakamilika, ya mambo yamekuwa ni tofauti sana. Na imani hiyo ilikuwa ikiwezekana miaka ya zamani, miaka ya wazazi wetu. Na kumbuka nilikuwa naongea na mama yangu ananiambia, mwanangu, sisi wakati tunasoma miaka ya 60 ulikuwa hata kabla hujamaliza shule, hata kabla matokeo hayajatoka, tayari ulikuwa umeshapangiwa sehemu ya kwenda kufanya kazi, tayari ulikuwa unajua mshahara wako utakuwa ni shilingi ngapi.
Ndio.
Kwa hiyo wazazi wetu sisi kipindi ambacho waliishi ni tofauti na kipindi hiki. Kipindi kile unakuta mzazi anasoma Urusi, anasoma Marekani, anasoma labda Uingereza, anasoma tuseme labda Makerere au chuo cha Dar es Salaam. Alikuwa anajua kabisa kwamba akimaliza tu shule tayari ana kazi, kwa sababu wasomi hawakuwa ni wengi. Lakini leo hii kila mtu amesoma. Hata kama mtu hajafika chuo kikuu, lakini wasomi ni wengi, na si Tanzania tu.
Mm.
Unazungumzia Nigeria, unazungumzia Kenya, unazungumzia Afrika ya Kusini. Mpaka inafika kipindi mtu ambaye ana elimu ya degree au masters inabidi afanye kazi kama za wengine, kazi kama za kutumia kupiga shoe shine na kadhalika. Sasa kwa nini vijana wengi wanakuwa na hiyo imani pia ya kwamba kama sijafaulu vizuri basi maisha yangu yamekwisha?
Mm.
Ni kwa sababu tumejengewa hofu. Unajua elimu yetu ya mfumo wetu wa elimu umetengenezwa katika namna ya watu kutokufanya makosa. Mimi nakumbuka nilichapwa fimbo kweli kweli. Wanafunzi wengi wakati tunasoma sisi walikuwa wanachapwa wakishindwa kufaulu vizuri. Kwa unakuta umewekewa lengo kwamba lazima upate 90, lazima upate 95. Usipopata hiyo fimbo.
Fimbo.
Kwa sababu mfumo hauamini kama mtu anaweza kujifunza pia kupitia makosa. Sisemi kwamba watu washindwe kufaulu vizuri darasani, lakini nachokisema ni kwamba ni kweli kufaulu ni jambo la msingi, lakini jambo la msingi zaidi ni kuamini ya kwamba kwenye maisha kuna kufanya makosa. Na ndio maana watu wengi ambao wanafaulu darasani wanapata A, wanapokuja mtaani huku wanapata shida. Na wengi wanashindwa maisha kwa sababu huku mtaani kuna elimu tofauti na elimu ya shuleni.
Mm.
Shuleni unaambiwa usikosee kabisa, yani wewe pata kila kitu, pata A, kila kitu ni vyema. Lakini huku mtaani unafundishwa kwa makosa, pale ambapo utaingia kwenye biashara, utaingia kwenye ujasiriamali, alafu ukapoteza pesa. Pale ndipo sasa unaanza kujifunza kitu. Nilikuwa namfuatilia Donald Trump kwenye kitabu chake Midas Touch. Trump anasema miaka ya 90 aliyumba sana na karibu afilisike. Alifanya makosa fulani kwenye uwekezaji. Nadhani kuna majengo ambayo aliingiza pesa kwenye kuyajenga na kuweza kurudisha pesa. Na Trump akazungumza akasema kipindi kile kila mtu alijua Trump amekwisha, kila mtu alijua Trump amefilisika. Lakini kitu ambacho Trump alijifunza ni kwamba Alifanya makosa kwenye uwekezaji, makosa ambayo alisema sitarudia tena katika maisha yangu. Kwa hiyo baadaye alipoanza kufanya maamuzi mengine ya kuwekeza katika baadhi ya maeneo kama kule Scotland. Unajua Trump ana eneo kubwa sana la uchezaji wa golf kule Scotland, pamoja na majumba mengine dunia nzima, Ulaya, Marekani kwenyewe, India na kadhalika. Yale makosa ambayo aliyafanya yalimsaidia kujua kwamba siku nyingine atakapotaka kuwekeza, basi kuna vitu ambavyo hatakiwi kuvifanya. Na hata mimi wakati tumeanza sisi biashara, kuna makosa ambayo tuliyafanya. Tulianzisha biashara ambayo mtaji wake ulikuwa unatakiwa ni mkubwa sana, na sisi hatukuwa na mtaji huo. Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja tumepambana kweli kweli kwa udi na uvumba, kwa damu na jasho. Unajua unafanya ile kazi mpaka inafika kipindi unatembea barabarani kuweza kuuza product yako mpaka kiatu kinapinda. Unajua kiatu kinaisha upande mmoja. Tulikuwa tukiamini kwamba tuko katika eneo sahihi, lakini tulifanya makosa, tukufanya utafiti wa kutosha, tukaingia kwenye industry ambayo ilikuwa inahitaji uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo mtaji ukakata. Lakini kutokana na mafundisho yale ndiye ambaye Mashauri namuona leo hii. Mafundisho ya kushindwa, mafundisho ya kufanya makosa yakanifanya baada ya kumaliza hatua ile kuingia hatua nyingine na kuwekeza kwenye sekta nyingine, nikajifunza jambo kwamba hutakiwi uingie kwenye biashara iwapo bado haujajua uwekezaji wake ni wa kiwango gani, na ile biashara inahitaji ujasiri, inahitaji nguvu kiasi gani kuweza kufanikiwa. Ina maana wewe ambaye leo hii hujafanikiwa kuendelea na masomo ya juu, nataka nikutie moyo nikwambia kwamba tumetoka huko. Hata sisi hatukupata A. Mimi nilikuwa nachezea C, nachezea D. Lakini sikuamini kabisa kwamba matokeo yangu yale na visapu vya hapa na pale vitanifanya nisifike kule ambako nataka kufika.
Kabisa.
Na niliamini hivyo kwa sababu nilijua kabisa kwamba kwenye maisha sio wale ambao ni masmart, wale ambao ni magenius, wale ambao ni vipanga ambao wanafanikiwa, lakini wale ambao wametambua kwamba kuna vitu vingine vya ziada ambavyo wanatakiwa kuwa navyo ili waweze kupiga hatua kwenye maisha. Ningekushauri jambo la msingi, cha kwanza, usikate tamaa. Unaweza ukaamua kurudia masomo hayo, yani kuresit. Iwapo ndani yako kuna wito wa kuendelea kusoma, basi usikate tamaa, resit. Mimi chuo kikuu kuna somo ambalo sikulifanya vizuri na kulikuwa kuna mazingira yake, kwa sababu sikuwepo, nilikuwa nimesafiri nje ya nchi kutokana na shughuli zangu. Unajua mimi wakati niko chuo nilikuwa na mambo mengi, nilikuwa nasoma huko na mishemishe nyingine, kwa hiyo sikuweza kulifanya lile somo. Kwa hiyo mwalimu wangu wa chuo kikuu akaniambia hili somo lazima ulirudie, lilikuwa ni somo la human rights. Kwa hiyo wakati wenzangu wamemaliza, ilibidi mimi nianze kurudia ile somo moja, kwa sababu mtihani wake sikuufanya. Lakini nikalifanikisha ile somo, nikalisoma kwa bidii wakati wenzangu wako kazini, nikaliclear, nikaendelea na maisha ya kawaida. Kwa hata wewe unaweza ukarisiti. Lakini jambo la pili pia, maisha sio tu kumaliza chuo. Unaweza ukaamua kwenda kwenye vyuo vya kawaida vya ufundi, kwa mfano kama VETA. Mamilionea wa kesho watatoka VETA. Mamilionea wa kesho hawatatoka vyuo vikuu, kwa sababu dunia imebadilika kiasi kwamba wale ambao wanaajiriwa kuelekeza wenzao hawahitajiki kwa kiasi kikubwa. Ni wangapi wanataka kuajiri ma CEO? Sio kwenye kampuni ni mmoja tu, madirekta ni wangapi? Dunia sasa hivi ni dunia ya kujiajiri. Iwapo utakuwa una ujuzi fulani, kwa mfano utakuwa umesomea labda masuala ya teknolojia, labda una ujuzi wa IT, iwapo utakuwa umesomea labda ujenzi, iwapo utakuwa umesomea labda kutengeneza bidhaa fulani fulani, na ukapata labda uwezo wa kununua mashine ya kutengeneza bidhaa fulani fulani, wewe ni milionea, wewe ni bilionea, kwa sababu wenzako wote ambao wanategemea kuajiriwa watakuja kuajiriwa na wewe. Mamilionea ambao unaona leo hii sio wale ambao walifanya vizuri sana darasani, lakini wale ambao walikuwa na ujasiri wa kuanza kitu alafu waone namna ambavyo wangeweza kuwachukua wale wa chuo kikuu na kuwaajiri. Iwapo utapata neema ya kusoma mpaka chuo kikuu ni nzuri, lakini hata ukisoma mpaka chuo kikuu bado kuna changamoto ya ajira. Lazima ifike kipindi utoe gwanda lako na kofia yako ya chuo kikuu ambayo naamini pengine inakufanya uwe ni mtu mkubwa kuliko wengine, ushuke chini kama kina Mashauri, uanze kufanya vitu ambavyo wengine wanavikimbia. Nilikuwa nimesema juzi hata kwenye social media, nikasema leo hii vijana wengi wanamaliza chuo kikuu alafu wanapata msongo wa mawazo kwa sababu hakuna kazi. Lakini nikatoa mfano mmoja, nikasema hivi, kwa mfano mkiamua mkajiunga labda kundi moja, mkajikusanya, mko vijana 10, 15, mmesoma engineering kwa umoja wenu, alafu mkaanza hata kutengeneza masufuria. Sio vitu vikubwa, kutengeneza tu masufuria. Mtatengeneza masufuria mwaka mmoja, mtapata kamtaji kadogo kadogo, si ndio?
Yes.
Mtahama, mtaanza kutengeneza mitambo ya makampuni au viwanda vingine. Mnapata mtambo, mnahama, mnatengeneza sasa kitu kikubwa zaidi. Mnaanza kutengeneza baba mashine makubwa, ma CNC. Ndivyo watu wanavyokwenda. Sasa changamoto iliyopo, vijana wengi bahati mbaya sana hawapendi hizi kazi za kutoa tai. Anataka apige tai yake kama Eric Martin pale nyekundu, anataka anapoanza tu ajira ameshaanza ana Corolla au ana Land Cruiser. Maisha ni mchakato, lazima uanzie mahala, uende taratibu, ufanye makosa, ujifunze kutokana na makosa, usonge mbele mpaka ufanikiwe.
Pita mtaani kidogo.
Mimi sidhani kama kwa sababu una D ndio mwisho wa maisha. Hapana, unaweza kuwa una D, unaweza kuwa una sifuri, umepata zero kabisa darasani, lakini baadaye unakuja kuwa na masters. Sio masters ya darasani, unakuwa na masters ya mtaani, kwa sababu watu watakuja kwako kukuuliza, bwana, hivi umewezaje kuanzia Times FM mpaka leo hii labda inasikilizwa na watu zaidi ya milioni 1. Watu watakuja kwako kwa sababu utakuwa una masters. Remmy Ongala hakuwa amesomea muziki lakini walimuita doctor. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na masters ya muziki, amefanya muziki kipindi kirefu kiasi kwamba huwezi kumdanganya. Huwezi kuniambia leo hii kwamba Mengi alienda chuo kikuu akasomea nani ile tunaita ni stashahada ya biashara. Lakini leo hata Dr. Reginald Mengi, kwa sababu mambo aliyofanya kwenye biashara ana deserve kuwa doctor. Kesho na kesho kutwa Eric Martin ataitwa ni Dr. Eric Martin, kwa sababu kitu ambacho anakizungumza na watu ambao amewafunua mawazo na vichwa vyao vinafanya Eric awe ni master kwenye kile ambacho anakifanya.
Kabisa. Ndio.
Kwa kikubwa sio masters ya chuo kikuu, pale ambapo Mungu amekuweka kwenye eneo lako, uwe unaimba Bongo Flava, uwe unaandika kwenye gazeti, uwe unafundisha kama Paul Mashauri, uwe unatengeneza furniture, uwe unatengeneza chaki, uwe unatengeneza matunda, hebu fanya kwa ubora unaostahili kiasi kwamba watu waseme, jamani, zile juisi za mshikaji pale Ubungo kwenye stendi, zile juisi zake zile, jamaa lazima ni doctor, maana ile juisi huwezi kuipata sehemu nyingine yote ile.
Ni hatari.
Kwa hiyo watu wakishaanza kukuona kwamba wewe unafanya vitu tofauti na wengine, ndio namna ya kuanza kukuona kwamba wewe umefikia kiwango cha juu cha kuigiwa mfano, na watu wanataka kujua, je, umefanya fanyaje mpaka ukafika hapo.
Mambo ya fedha, mambo ya fedha na Paul Mashauri.